Unabii namba 9. Chukua daftari lako uandike. Huu nabii ni wa mwaka 2024. Amina. Ni unabii wa mwaka 2024, lakini ninatoa huu mwezi wa 10 2023. Maana yake ninamwamini Mungu ya kwamba yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Unabii namba 9.
Ndio.
Kama tusipoomba kwa kumaanisha,
Ndio.
usaliti na mauaji yatatokea mengi sana. Kama tusipoomba kwa kumaanisha, usaliti na mauaji yatatokea mengi sana. Hii ni kwa dunia nzima, sio kwa nchi tu ya Tanzania au sio kwa bara la Afrika. Hii ni dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usaliti sio mzuri, usaliti ni mbaya. Usije ukashangaa mtu unayemwamini kama jinsi Yesu alivyomwamini Yuda ndo akamsaliti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima uingie maombi kwa ajili ya watu wako wa karibu, uingie maombi kwa ajili ya watu ambao unawaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu Mungu atakujibu, Mungu atakupa jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Usaliti, mauaji 2024. Usaliti na mauaji 2024 kwa dunia nzima.
Ndio.
Kama tusipoomba yatatokea yote.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma kitabu cha Ufunuo sura 19. Ufunuo sura 19 tanzia mstari wa 3. Wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake wapaa juu hata milele na milele.
Amen.
Na wale wazee 24 na wenye uhai, na wale wazee 24 na wenye uhai na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie juu katika kiti chake cha enzi, wakasema amina, haleluya. Sauti katoka.
Ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kisha nikaziona mbingu mpya zikifunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Naye majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wakapanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi.
Na upanga mkali ukatoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Kwa jambo hili utaona ni Mungu mwenyewe ameliagiza. Bwana Yesu asifiwe. Na upanga mkali ukatoka kinywani. Sasa tunapotaja upanga maana yake ni mauaji. Unaweza ukasema kwa nini Mungu anaamua kuwafikiria watu? Kwa nini Mungu anaamua kuua? Na haui yeye. Kuna kipindi vita ilitokea, wakakosa maji, wakaenda kwa Elisha. Huyo ni Yehoshafati
Yehoshafati na wenzake. Elisha akawaambia hivi, chimbeni mahandaki, hamtaona upepo wala mvua, lakini maji mtayaona. Bwana Yesu asifiwe. Wale adui walipokuja wakaona yale maji yamekuwa kama damu, wakasema wamechinjana wao kwa wao, wamegeukana. Badala yake wakageukana wao, wakachinjana wao, mpaka yule wa mwisho akamchinja mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyakati tulizonazo ni nyakati za usaliti. Unabii sitoi kwa mapenzi yangu. Utaona nilitoa, nilitoa, baadaye nilisitisha. Jana usiku muda wa saa 7 nikapewa somo moja, lakini limegawanyika vipande viwili, ambayo ndo nitakwenda kukufundisha. Amani ya kweli na usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeingia madhabahuni nikaambiwa utatoa leo unabii. Unabii namba 9 mimi nilipewa nikaandika, ila nilikuwa sijausoma. Niliuandika nikauacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio wa kwangu, ni Bwana amesema. Bwana ametuma neno lake. Halo. Nimeingia ofisini nikaambiwa chukua daftari ulipoandika nabii namba 9 kufunua na kutana usaliti na mauaji. Nikaona kumbe ile saa 7 usiku Mungu alikuwa ananiambia kumbe hili jambo Mungu anahitaji kututoa kwenye maangamizo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kututoa kwenye maangamizo. Sasa basi, wewe ambaye unawapenda ndugu zako, unapenda watu wa nyumbani mwako, endelea kuwaombea. Kataa roho za usaliti, kataa roho za mauaji. Ukipuuzia, sawa, ila ukiomba ubarikiwe. Naye ana jina lililoandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njoni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na nyama ya watu wapambanao na nyama ya watu wote waungwana, kwa watumwa wadogo kwa wakubwa. Kisha nikamwona huyo mnyama na mfalme wa nchi na majeshi yao wamekutana wafanye vita na yeye aketie juu ya farasi yule tena na jeshi lake. Yule mnyama akakamatwa, yule nabii wa uongo. Yule mnyama akakamatwa, yule nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mnyama akakamatwa, yule nabii wa uongo, pamoja na yule alizifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama, nao wakamsujudia sanamu yule. Hao wawili wakatupwa angali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Fanya yote usikose mbingu. Ziwa la moto lipo, moto upo. Ni bora utende haki, utende mema, hata siku za mwisho ukifika mbele za Baba ukakuta kunaga moto wala kunaga mbingu, huwa tu ni maisha yanaendelea. Hiyo ni afadhali kuliko kutenda mabaya afu unakuja kukutana na Mungu yupo, moto upo na ufalme upo. Ziwa la moto lipo. Fanya yote usikose mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya yote usikose mbingu.
Mbingu, mbingu, mbingu mpya, nchi mpya.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mbingu mpya, nchi mpya zipo. Sawa?
Amen.
Maana baada ya yote,
Ndio.
tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Jesus.
Waombaji msichoke kuomba, washuhudiaji msichoke kushuhudia, watoaji msichoke kutoa, wafungaji msichoke kufunga.
Ndio.
Majira tulionayo si mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba mzuri, ninakuhimidi, ninakutukuza kwa ajili ya neno hili la unabii. Baba, mtu wa Mungu, ninasimama kwa niaba ya taifa langu la Tanzania na kwa niaba ya Afrika na kwa niaba ya dunia. Baba, ninaomba rehema na huruma zako zikae juu yetu, usituache wala usitupungukie. Baba mzuri, ukaondoe roho ya usaliti ndani mwetu, ukaondoe roho ya mauaji kwenye maisha yetu. Zaidi Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, neema yako ya uzima, neema yako ya uaminifu, neema yako ya uzima na amani ikakae kwetu. Ikakae juu ya mtu huyo anayenifuatilia na kunitazama, anayenipenda, anayeambatana, anayeniamini. Baba, mshike, mvushe yeye na watu wa nyumbani mwake. Usimwache wala usimpungukie, usimtie katika nia za adui wala usiwafirishe watesi wake, bali mkono wako Mungu ukamvushe yeye na watu wa nyumbani mwake. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Haleluya.
Amen.
Huo ndio nabii, fanyia kazi.
Amen.
Amina.
Amen.
Basi